Naam, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela, na leo tupo Kilimani kama kawaida yetu, tumekuja kuuliza maswali na swali letu la leo linasema hivi: ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa ni haramu? Atakayepata swali letu anapata zawadi ya fedha. Kwa hiyo twende inshallah kwa ajili ya kwenda kuuliza maswali.
Kazi.
Safi.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jamani kwa majina ninaitwa Yusufu Lipemba. Dada unaitwa nani?
Amina Isa.
Hapo mwingine.
Pili.
Hapo blaza.
Shebu Sam.
Hapo na wewe mjomba.
Patrick Andrea.
Hapo mama.
Yusra.
Yusula na huyu.
Zainabu.
Hapo mama nani muongea na simu?
Arafa Yusuf.
Sasa jamani na wewe nimekuuliza unaitwa nani?
Swam Said.
Bado wewe.
Farahani.
Sasa jamani nina swali ninauliza kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu? Ukipata jibu zawadi unajipatia. Maboga ndio unavyoitwa. Umesikia kule? Haya.
Dawa za kulevya.
Dawa za kulevya. Hapo mama. Sasa jamani kuna maswali. Kuna swali moja tu. Swali linasema hivi, ni kitu gani halali, yani kula halali ila kuuzwa haramu? Nguruwe. Bado hujaelewa swali. Ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu? Nguruwe si wanauza shehe?
Hapo sielewi.
Hujaelewa? Haya, asante kwa kushiriki shehe. Dada.
Jambo, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu. Dada, mimi hapa ninaitwa Yusufu Lipemba. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rehema Shaibu.
Rehema Shaibu. Dada, nashukuru sana kwa kujua jina lako Rehema Shaibu. Dada Rehema, tuna swali moja ambalo linauliza kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali ila kuuzwa haramu?
Nguruwe.
Bado hujaelewa swali dada Rehema, na ukipata jibu unapata zawadi. Yaani si kiimani, ila swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho halali kuliwa kwa binadamu ila kuuzwa haramu?
Fahamu.
Ufahamu hapo mama Side? Nini? Kondoo. Jamani, anasema kondoo, mama amekosea. Safi, habari za wewe?
Fresh.
Kwa majina naitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa jina gani?
Mimi naitwa Salumu.
Salumu. Sasa kaka Salumu, tuna swali. Swali ambalo ukijibu unapata zawadi.
Aha.
Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Kitu cha kuliwa halali ni kama jamii ya wanyama kama ni ng'ombe, mbuzi, kuku, ila haramu ni kama nguruwe.
Halali. Da, yani kidogo yani ilikuwa na fly kwa sababu ilikuwa unaenda kupata zawadi. Lakini kidogo umeteleza shekhe. Haya. Kwa hiyo tuendelee na maswali. Jamani, kwa majina naitwa Yusufu Lipemba, mwenzangu unaitwa nani mama?
Naitwa Nasi.
Hapo mama?
Naitwa Shadia.
Shadia. Sasa jamani, kuna swali. Na mama Sele hapa atakuwa sijamtendea haki. Mama unaitwa nani?
Kwa Usna.
Sasa jamani, kuna swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali ila kuuzwa haramu?
Sijajua.
Hapo mama?
Sasa mimi sijajua.
Shangazi?
Ufanyaje?
Kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Kuliwa nini?
Halali, yani inaruhusiwa kuliwa kwa yoyote, kwa dini yoyote.
Bado sijajua.
Haya jamani, wanasema bado hawajajua. Shehe, tuendelee na safari. Yusufu Lipemba, wewe shehe unaitwa nani?
Naitwa Idrisa.
Idrisa. Hiyo Idrisa aliendelei au?
Idrisa Jabiri Twalibu na Mungu.
Ya sawa. Shehe, hapa kuna swali. Ukipata jibu unapata zawadi. Swali linasema hivi, kitu gani ambacho yani kuliwa halali kuuzwa haramu?
Hapana, siwezi, kwa haraka siwezi kufahamu.
Ah, jamani anasema kwa haraka hawezi kufahamu. Tunaendelea na watu wengine. Asante kwa kushiriki shehe. Inshallah, inshallah.
Nzuri.
Dada, mimi ninaitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa dada nani?
Mimi Naima Mohamed.
Eh? Naima Muhamedi. Dada Naima, tuna swali. Ukipata jibu unapata zawadi.
Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
No.
Eh?
Nguruwe.
Bado hujanielewa swali. Ni kitu gani ambacho kuliwa halali na binadamu yoyote wa dini yoyote ila kuuzwa haramu?
Ngamia. Tujaribu na hivyo.
Ngamia. Kwani hakuna mabucha Kama kawaida kabisa.
Kama vipi?
Sheikh, kuna swali hapa. Kwa jina naitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Hamza Malema.
Hamza?
Malema.
Hamza Malema. Sasa Malema, tuna swali moja hivi ambalo linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali ila kuuzwa haramu?
Kuliwa
Halali kuuzwa haramu.
Da. Labda kuliwa halali.
Yeah. Kuuzwa haramu.
Nguruwe. Labda nguruwe.
Hapana, bado hujanielewa swali. Ni kitu gani ambacho kuliwa halali kwa mtu yeyote, awe dini gani, awe nani, awe nani, kikuuzwa haramu?
Hapana, sija.
Hujafahamu? Basi nashukuru kwa kushiriki. Jamani, kwa majina ninaitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Bwana Juma Mohamed Rashidi.
Juma Muhammad Rashidi. Si hapo?
Mudrik Omari.
Mudrik Omari. Sasa jamani, kuna swali moja. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Iko bila shaka nyani.
Nyani. Hapo she?
She hapo nimechemka.
Baridi kabisa. Kama kawaida. Kwa jina naitwa Yusufu Lipemba, jina lako nani she?
Naitwa Osman.
Nani Osman? Una jina mzuri sana. Dada hapo unaitwa nani?
Rahma.
Rahma. Sasa jamani, mimi nina swali. Kwa yeyote ambaye atapata jibu anapata zawadi. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Kuliwa halali
kuuzwa haramu. Dada hapo?
Sijui.
Hamjui?
Naitwa Asha.
Unaitwa Asha. Dada Asha, tuna swali moja. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Sijui mimi.
Ukijui? Basi jamani, nasema akijui. Jamani, munipishe jamani mimi. Ya mama, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Habari za nyumbani kwenu, habari za biashara mama?
Salama kaka, habari za wewe?
Mimi nashukuru Mungu. Dada, mimi hapa ninaitwa Yusufu Lipemba. Wewe mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Habibu aka Mr. Mrs. Mtanga.
Haya mama Mrs. Mtanga, tuna swali mama. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Muuliza labda dada huyo hapo. Mimi nijue wapi?
Haya mama Sele hapo nini? Mama Sele unasema nini?
Na mimi sijui.
Na wewe hujui. Hapo dada anacheka jamani. She, tuendelee mbele she. Dada samahani, kwa jina ninaitwa Yusufu Lipemba, mwenzangu unaitwa nani?
Aisha Ahmad Hamis.
Asante kwa kulijua jina lako. Dada, nina swali moja tu. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho kuliwa halali ila kuuzwa haramu?
Kuliwa halali kuuzwa haramu.
Yani kuuzwa haramu, kula halali ila kuuzwa haramu.
Sijui.
Ukijui? Ah, pole sana kwa kukosa zawadi. Ungepata zawadi mzuri ya simu iPhone. Haya jamani, tunaendelea. Tunaendelea juu juu tena. She, twende she. Ya tu kwa yoyote ambaye atakayepata jibu anapewa zawadi. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Kuliwa halali kuuzwa haramu.
Yeah.
Kwa mimi naona ni uke wa mwanamke.
Nini?
Uke wa mwanamke.
Uke wa mwanamke. Anasema uke wa mwanamke. She, umekosa zawadi. Umejitahidi kujibu lakini zawadi umekosa kwa sababu watu wanauza.
Kuna watu wanauza.
Mpaka nafikia mtu anatoa mahali, yani kununua kule. Salamu aleikum. Haya, amegoma. Kwa majina naitwa Yusufu Lipemba. Wenzangu unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Dada hapo, dada kucheka cheka.
Mariam.
Dada mwingine.
Salma.
Sasa jamani, akina dada, kuna swali. Ukipata jibu unapata zawadi. Kwani nyinyi hamtaki zawadi? Zawadi ni chochote, hata kama ukipewa bakuli zawadi. Swali linasema hivi, ni kitu gani ambacho kuuzwa kuliwa halali kuuzwa haramu?
Nguruwe.
Jamani, wanasema nguruwe. Wamekosa. Lakini au hujaelewa swali vizuri. Ni kitu gani ambacho kuliwa halali kwa dini yoyote, kwa mtu yoyote, kwa nini jinsia yoyote ile, ila kuuzwa haramu?
Ng'ombe.
Pombe watu hawauzi, au sio? Hapo mama Sele. Jamani, haya jamani, asante kwa kushiriki. Jibu naweza kuwapatia. Napanda juu lakini mwili unauma. Jamani, habari zenu lakini?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Jamani, kwa majina naitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa nani dada?
Naitwa Sauda Shaban Tamila.
Na jina ndefu sana mpaka kulifuatisha napata tabu. Sasa dada, tuna swali. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Kuliwa halali, kuuzwa haramu.
Yeah.
Kuliwa halali, kuuzwa ni haramu.
Sasa mbona unamwambia mapapai?
Kuliwa ni halali, ila kuuzwa ni haramu. Oh, kitu gani?
Kuliwa ni halali, kuuzwa haramu.
Yeah. Au unatupatia jibu hapo shehe?
Hapana shehe wangu.
Hapo dada, jibu. Ukumbuke?
Kwa majina naitwa Kasimu.
Kasimu. Sasa Kasimu, tuna swali ambalo linauliza kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali ila kuuzwa haramu.
Kwamba yaani sijakuelewa.
Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu.
Bana, mimi sijajua bana.
Hujajua. Shehe hapo? Haya sawa, tuendelee na safari shehe. Dada, habari zenu?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Yusufu Lipemba. Wewe mwenzangu unaitwa nani dada?
Kwa jina naitwa Sabina Swalehe.
Na hapo dada unaitwa nani?
Yasinta.
Yasinta. Yasinta Bakuli au sio?
Gaspar.
Ah, Gaspari. Nashukuru sana kwa kujua majina yenu. Jamani, kuna swali kwa yoyote ambaye atajibu swali ipasavyo anapata zawadi. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu? Hapo dada.
Nguruwe.
Nguruwe. Yaani hicho kuliwa na mtu wowote yule, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, awe Mkeleza, awe mzungu, halali. Ila kuuzwa tu ndo haramu. Eh?
Ndovu.
Ndovu. Jamani, wanasema ndovu, wamekosea sana. Tuendelee na safari jamani. Majibu ni kwamba kitu ambacho halali kuliwa kuuzwa haramu ni nyama. Asante, asante Mungu. Salamu alaykum dada. Jamani, mbona mnanicheka? Dada, mimi ninaitwa Yusufu Lipemba. Mwenzangu unaitwa nani? Na hapo dada kucheka.
Nyinyi wali Naitwa Nahia.
Unaitwa nani mwenzangu? Hapo dada. Sasa jamani, kuna swali moja. Kwa yoyote ambaye atapata jibu anapata zawadi. Swali linasema kwamba ni kitu gani ambacho kuliwa halali kuuzwa haramu?
Nguruwe.
Hapo dada.
Gani kuliwa halali?
Kuliwa halali kuuzwa haramu.
Nyama ya Idi chinja hii.
Nyama ya Idi chinja. She! Amepata mama, njoo mpe zawadi. Haya sasa jamani, kwa yule ambaye mshindi wetu aliyepata jibu sahihi tunamkabidhi na zawadi ya shilingi 20,000 na 20 kamili hapa.
Huyo ndo mshiriki wetu wa kwanza kupata majibu. Kwa mwingine yote anapata pesa taslimu shilingi 20,000. Asante, zima kamera shehe.